Mambo vipi wewe mdau wa Fresh TV? Hii ni Fresh TV Tanzania na leo tuna new update ambayo imetufikia na tukasema si mbaya tuweze kushare na ewe mdau wa Fresh TV. Kama umechukua nafasi yako na kunisikiliza na umejua ni nami kuweza kuangalia kile ambacho kinaendelea sasa hivi kupitia Fresh TV Tanzania, basi nikushauri tu, sehemu ni moja ambayo inakuletea exclusive interview na habari mbalimbali za kijamii, update zote za ndani na nje ya jamii ya Kitanzania unazipata hapa hapa ndani ya Fresh TV Tanzania. Lakini kikubwa, kama hujasubscribe, huu ndo muda sahihi kabisa wa kusubscribe na kugusa alama ya kengele uweze kupata habari zote zinazoendelea ndani ya Fresh TV Tanzania. Kama hujafahamu page zetu, basi mimi napatikana pale Instagram kama maka_tz, pale TikTok unapatikana kama maka_tz, pia Facebook unapatikana kama Maka Heli, lakini pia Fresh TV tunapatikana pale Facebook kama Fresh TV Tanzania, pale Instagram tunapatikana kama Fresh TV Tanzania. Pia unaweza ukacomment na kulike, kushare na kuweza kuniambia chochote kile ambacho wewe unaona kiko poa sana. Je, nini niongeze, wapi nipunguze? Basi mimi nakusikiliza wewe kwenye comment, share na like. Share na like ndio utakuwa umetisha sana. Lakini kubwa, mimi nataka nikwambie juu ya kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye page mbalimbali, mitandao mbalimbali ya kijamii, vyombo vya habari mbalimbali vina publish hichi kitu. Kwa hiyo nikasema si vibaya kupitia Fresh TV Tanzania niweze kushare na wewe hii story, huenda ikakushtusha kidogo au ukawa huijui, lakini mimi nikashare na wewe hii story ikawa ni story kubwa zaidi. Nini ambacho kinaendelea sasa hivi mjini? Mji umekuwa moto sana baada ya mambo mengi kuwa yameenda viral sana, na tukaona wasanii wengi walikuwa hichi kipindi cha mwezi wa 10, 11 kwenda mwezi wa 12, wasanii wengi wamefanya matukio makubwa, wamefanya kazi nyingi sana kwenye kupambania mziki wao, wameleta matuzo mengi sana, wameleta vitu vingi sana kwenye hamasa ya kujenga taifa hili, na wengi wameendelea kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwenye kujenga taifa lenye amani na upendo na kuendeleza kile ambacho tuliachiwa na baba yetu Bwana Magufuli. Lakini kubwa zaidi ambalo mimi nimetaka nikwambie ni kuhusiana na tukio ambalo tumetoka kuliona kwa Harmonize kutuletea nominate tatu, na sisi tumempa hongera sana, na tulikuwa naye pamoja Fresh TV kwenye kulionyesha lile tukio zima kutoka airport mpaka pale Konde Village. Lakini pia Harmonize alifanya party pale nyumbani kwake, mambo yalikuwa mengi mazuri pale. Kwa hiyo shout out sana kwa Konde Gang, shout out kwa Harmonize, shout out sana kwa mwanangu Ibrah, nilikuwa naye pale interview. Lakini haya yote inaonyesha kabisa kwamba tasnia ya muziki imekuwa. Mbona Vanny Boy aliweza kutokea pale na aliweza kutoa love ya kuweza kupokea tuzo yake, lakini Dulla Makabila naye aliweza kutokea kwenye party na wasanii wengi ambao waliweza kutokea siku hiyo. Hii yote inaonyesha kwamba wasanii wa Tanzania wamejua nini ambacho wanakifanya. Lakini shout out sana kwa management nzima ya Konde Gang kwa kuweza kutuheshimisha Tanzania kwa kutuletea nominate hizo tatu. Lakini shout out sana kwa uongozi mzima wa management ya Wasafi kwa kuweza kuheshimu tuzo ambazo Harmonize alizileta. Much respect kwa Diamond Platnumz, aliongea mwenyewe pale siku anamtambulisha msanii wake kwamba anafurahia kuona vijana ambao amewaleta wameweza kufanya makubwa na wanaendelea kufanya makubwa kama Vanny Boy, Chui, amemtaja Harmonize, pia amemtaja Zuchu, amewataja wasanii wote ambao yeye aliwatambulisha kwenye industry na wanafanya vizuri. Lakini sasa mimi nataka nikusanue kitu ambacho kilinisababisha muda huu hapa nichukue nafasi yangu kuweza kuileta hii update. Baada ya Diamond kufanya movement nyingi sana kutambulisha msanii wake Wasafi Festival, mizunguko ilikuwa inaendelea, lakini kwa baada ya muda kidogo wamesimama, lakini nadhani soon itaendelea tena Wasafi Festival. Lakini baada ya kumtambulisha msanii wake tunaona Diamond ameamua kurudisha fadhila kwa jamii na kuweza kuonyesha love ambayo yeye yuko nayo. Sasa masaa machache tu msanii Diamond Platnumz kionekana yuko na baby mama Zuhura Bwana Zuchu. Sasa hii kidogo nataka niweke sawa. Baada ya masaa machache Diamond Platnumz kuonyesha video mbalimbali za kuonyesha mahaba mazito juu yake na Zuchu baada ya kutoka out, nadhani walikuwa wameenda mapumziko kidogo yeye na Zuchu South Africa. Sasa Diamond Platnumz ameamua kumtoa out wife wake na tunaonekana wako kwenye baloma hapo wakiweza kuenjoy, wakifurahi, lakini pia walipata dina pamoja Diamond pamoja na Zuchu. Lakini vitu ambavyo mimi naweza nikashare na wewe ni vile ambavyo Diamond alivyokuwa anamuonyesha mahaba mazito sana Zuchu, kwa sababu tunaamini Zuchu anapitia changamoto kubwa sana kwenye mahusiano yake na Diamond. Mambo yanakuwa mengi sana, stories zinakuwa nyingi sana kwamba Diamond ana mahusiano na huyu, Diamond ana mahusiano na huyu, Diamond anatoka na huyu. Lakini Zuhura au Zuchu yeye amebaki kwenye msimamo wake wa kuendelea kupambania pendo lake kwa Diamond Platnumz.
Na tunaona anafurahia kile ambacho Diamond anamfanyia. Kwa hiyo hizi video ambazo unaziona ni matukio mbalimbali ambayo Diamond Platnumz na Zuchu wakionyesha kwamba wako na furaha na wanafurahia kazi zao na wanafurahia maisha yao na wanatabasamu kwenye kile ambacho wao wanaamini ni inaweza kuwasababisha wakawa kwenye amani zaidi. Kwa hiyo kama unavyoona picha za mapenzi kama hizo, Zuchu akimwonyesha Diamond kumkumbatia, kumhug na vitu vinginevyo na mahaba mazito ambayo Zuchu akimwonyesha Diamond Platnumz. Lakini mimi nimependa sana the way Diamond alivyovaa kuanzia kwenye cufflink ya juu mpaka chini. Pia nimependa sana muonekano mpya wa Zuchu, amepaka bleach fulani hivi ya kinyama sana. Much respect kwako Zuchu. Nimependa pia Zuchu alivyokuwa ni msichana, alikuwa ameonyesha pia yuko romantic sana na Diamond Platnumz, nimependa hiyo. Nimependa the way Diamond alivyokuwa anamtreat Zuchu kwenye kumwambia kwamba hebu tunabidi tuwahi, alikuwa anamwambia bodyguard Onesmo kwamba amwambie Zuchu kwamba anatakiwa wawahi kwenye kuenjoy kwao, kufurahia penzi lao, kwa sababu tunaamini sasa hivi tuko mwishoni mwa mwaka. Kwa hiyo unapopata nafasi kidogo, unatoka na babies, unatoka na familia, unaenda kuenjoy, kwa sababu lolote linaweza lika happen. So ukipata nafasi nzuri unaweza ukafurahi na familia yako, lakini pia kuplay kwenye swala la maombi ni kitu kikubwa sana, kwa sababu tukiamini kipindi hichi ni kipindi kigumu na ni kipindi ambacho tunawapoteza wapenzi wengi sana, au rafiki zetu wengi, au watoto wengi wa karibu. Kwa hiyo wanatakiwa kuwe na muda mchache wa kuweza kufanya maombi. Kwa hiyo mimi naamini Diamond Platnumz hii pia ni moja ya faraja kwake, kwa sababu tumeona ametoka kwenye mihangaiko mikubwa sana. Diamond alikuwa akizunguka sana hapa kati, miezi kama minne mitano nyuma Diamond alikuwa ashikiki kabisa. Kwa hiyo hii imeonyesha kwamba anarudisha fadhila kwa mke wake au mpenzi wake Zuhura, kwa kumuonyesha kwamba yuko naye pamoja, hayo yanayoendelea ni mambo tu ya kidunia. Kwa hiyo mimi nitaka nishare na wewe kwenye hizi moment ambazo Diamond na Zuhura au na Zuchu wako nazo pale South Africa. Nadhani usiku huu Diamond Platnumz ameamua kushare na sisi moment ambazo ziko pale South Africa, na tunajua South Africa pale ndo kuna watoto wake pia, baby mama Zari the boss lady pale ndo anaishi, lakini Diamond ameamua kwenda kushow love na kumuonyesha mapenzi Zuhura, kwa sababu tunaamini anapambana pia kwenye upande wa WCB. Mama kama mama, tunafahamu Zuchu yeye kama mama pale. Kwa hiyo anapambana pia kumuonyesha Diamond kwamba mimi pia nataka nilisongeshe gurudumu hili la muziki wa Wasafi tuweze kufikia sehemu fulani. Kwa hiyo mimi na enjoy sana hichi ninachokiona, lakini mahaba mazito ambayo Zuchu akimwonyesha Diamond Platnumz, mimi kwangu nafurahi. Pia mahaba mazito ambayo Diamond akimwonyesha Zuhura, mimi nafurahi sana, na pia anatujenga sisi ambao tupo kwenye industry ya habari kuweza kupublish vitu kama hivi vyaonyesha watu wengine kwamba inawezekana kuwa kama kina Kim Kardashian pale, inawezekana pia kuwa kama kina Jay-Z na Beyonce, inawezekana pia kuwa kama watu wengine ambao wanafanya mapenzi ambayo yapo kwenye sanaa, lakini yanaonyesha watu wengine kwamba watu wanafurahi. Kwa hiyo mimi kwangu ni hayo, nikuambie kwamba kama kuna kitu chochote, una maoni yoyote, basi dondosha comment yako hapo, niambie bwana Makai, kuna hichi ambacho unatakiwa kiongeze bwana, nyama nyama hizi unaziachaga sana, hebu zijaze hizi nyama nyama, basi tuwe pamoja. Mimi nikuletea habari hii, wananiita The Dandy Master Kia Tanchable Future Dream Masters Clever Makafamu Fundi Teacher Mtumbani, wahusika vizuri sana kuletea update hii kupitia Fresh TV Tanzania. Tuwe pamoja kwenye kila update ambayo mimi nakuachia hapa.